Na Mahakama Kuu ya Kerugoya imetoa changamoto kwa wakazi katika eneo hilo kusuluhisha mizozo yao kupitia mazungumzo na maelewano badala ya kukimbilia mahakamani. Jaji Richard Mwongo amewashauri wananchi wa Kerugoya kwamba mahakama siyo njia mwafaka ya kusuluhisha mizozo mbalimbali na inafaa kuwa ya mwisho baada ya kujaribu mbinu zingine.
Ndugu zetu, dada zetu ambao wenye wako jela iko juu sana, wanalala jela zingine, wamelala upanga upanga. That is your brother, that is your son, that is your mother or your sister who is serving that sentence. Kwa hivyo lazima pia tuanze, hata kama mtu amekosea, tujiulize kuna njia mbadala ambayo tunaweza pata suluhu.
Na wasii tu uangalie kesi yako ama uangalie kesi ya yule mtu wenu ako ndani, umuulize, can we go away of plea bargain? Hata kama kesi ijaisha, sisi we are ready, we must embrace this so that tuweze kudecongest prisons, tuweze kupea our judicial officers kazi less work because even them they are overwhelmed.
Hii maneno ya mediation, kama sisi kama mawakili kama LSK tumesha yakubali.
There are more than millions of disputes, which means the court is not the best place to resolve. There are churches, kuna makanisa yanaweza kutatua matatizo ama mizozo ya watu. Kuna communities, there are community methods of resolving disputes.
The reasons we have dispute goes beyond the legal aspect, what comes to us as courts of law. And therefore, alternative dispute resolution methods allows us, ama inatupa nafasi sisi kuweza kupata suluhu ambayo ni yetu sisi wenyewe.
Na serikali ya kaunti ya Kilifi imesema kwamba itaondolea wakazi wa